Kuna watu wengi amefanya ajali kwa sababu ya kulewa. Kuna watu wengi amemtukana tajiri yake akaachishwa kazi kwa ajili ya kulewa. Kuna watu wengi kampa mke wake taraka sita, japo hakuna talaka sita, shauri ya pombe. Sasa kitu kama hiki madhara yake ikabidi kikomelezwe. Wayasalunaka madha yunfiquna qulil afu, na wanauliza tena watoe nini katika mambo ya kheri, basi watoe vilivyowazidi. Qulil afu, watoe ziada. Kadhalika yubayinu Allahu lakum layati la'allakum tatafakkarun, vivyo hivyo anabainisha Mwenyezi Mungu alama zake kwenu nyinyi ili mpate kutafakar. Aya zetu kuna sehemu tunataka zitupeleke fi dunya wal akhira, tafakarini kuhusiana na dunia na akhira. Yasalunaka anil yatama, wanakuuliza mayatima. Kul islahun lahum khair, waeleze mayatima kuwatendea mazuri ni bora, kuwafanyia islah maslaha ni bora. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, na hata tukichanganyika nao ni ndugu zetu wale, hasa ni ndugu zetu. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih walau shaa Allah. Mwisho aya hizi zikaenda zikafika sehemu, wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, na msiwawe washirikina, msiwawe wanawake washirikina mpaka waamini. Hata kama wale washirikina mtawaona ni watu bora wamestaarabika, na vijana wasiozwe washirikina. Naomba niruke tena kwa sababu kuna aya nazitaka tu. Inshallah siku nyingine tutafungua darasa kamili ya tafsiri. Ingekuwa leo nakusudia tafsiri, ningesema kila mmoja awe standby na msaafu, make ndio kusoma kwenyewe. Kuna mada naikusudia. Wayasalunaka anil mahidh, aya hii tutaisoma itatufaa. Wanakuuliza kuhusiana na period ya kina mama. Mwanamke akiwa period mutahaidha, adamu lhaid damun aswadun yu'raf, damu ya hedhi huwa ni damu nyeusi, na damu hii inajulikana kila mwezi inakuja siku 3 au siku 5 au siku 7. Kila mwanamke ambaye ameingia baligh, hizi hali zinampata. Na ikiwa ile damu ya hedhi, wanawake wana damu nyingi. Kuna damu inaitwa wilada, yani mutanafisa. Kuna damu ya uzazi, hii inakwenda mpaka siku 40. Lakini pia kuna damu ya hedhi. Hii hedhi inakuwa tone tu nyeusi na mara nyingi ina harufu kali. Hii ni kwa ajili ya kusafisha mwili na tutaizungumza kidogo. Lakini wana damu nyingine inaitwa istihadha. Istihadha. Na wanaume lazima mjue sana fiki hizi kuwasaidia wake zenu. Istihadha hiya raqadhatun min ash-shaytan. Istihadha ni mguso wa shetani. Shetani anaweza akamshika mwanamke mshipa, muda wote anatoka hedhi tu, hazikatiki zile, si hedhi. Sasa mwanamke hajui, anakaa bila kuswali, atasali kama msafiri. Tohara moja atasali, ataijalia hivi hivi, tutakuja kueleza vipengele vyake. Na hizi istihadha za ugonjwa kitabibu ziko za aina tatu, pia mzijue. Mwanamke anaweza akatokwa na damu ile ya istihadha kwa sababu ya in hormone balance, mfumo wake wa uzazi ukiwa hauko sawa, akawa muda wote hawi tahara, anatoka damu tu. Huyu ashughulikiwe, apate dawa za uzazi ziweze kumseti hormone balance. Lakini kuna damu ya pili ni hatari, ni introduction ya saratani, amradh as-saratan, introduction ya cancer. Hii inatokamana na fibroids, mayoma, uvimbe katika Kizazi. Kimwona mkeo chini ya kinena hapa pagumu pagumu, anaumwa, ashia kumsima tu, si ukimwingilia anachomeka, na zamani hakuwa hivyo, alafu muda wote period, shtuka, msaidie. Kuna saratani ya shingo ya kizazi inawamaliza wanawake kila leo. Ukiwahi mapema si tatizo, ukichelewesha ameondoka. Mungu awasaidie wanawake. Kwa hiyo mwanamke akiwa na mayoma, inaweza ikawa hedhi inakwenda inatengeneza kidonda cha saratani, na saratani ina balaa, ikishakuwepo inasambaa haraka haraka, na ikisambaa inaathiri figo, inaathiri kadha kadha. Muda mchache unamkuta mtu ana figo, ana hichi, anaondoka. Ni katika minsayya lasqam. Lakini pia kuna istihadha, damu ile inamtoka, hii asili yake ni mashetani. Mashetani wana uwezo wa kuminya uterus ya mwanamke asishike ujauzito, au wanaingia tu period ili asiwe msafi, asipate kuswali, asipate kushiriki ibada. Hii hapa nitakusaidia, mchukulie yale maji tunaita maji ya marashi au tunaita marashi ya maiti. Chukulie chupa 6 tu, 3 awe anakunywa, 3 awe anastanjia, utaona yule shetani atamwacha. Au otherwise chukua ule udi unaitwa manemane, awe anachemsha au anaroweka anakunywa, biidhnillah atapoa. Wanawake pia saa nyingine wanachezewa na mashetani. Na ukiona umeshindwa, mkamulie zanjabili, tangawizi mbichi ile, mnyweshe, utaona ile damu itaisha. Maana damu ikizidi anazidi kuwa mweupe, anaishiwa nguvu, anaishiwa nguvu. Ile damu itakiwa itoke ya kuondosha uchafu tu mwilini kwa muda. Allah anasema wayasalunaka anil mahid. Sikilizeni kwa makini hapa, unaulizwa. Unajua jamanini, si matusi, ila Uislamu haujaacha kitu Sheikh. Nenda kule kwenye Biblia uone hata kama kumetajwa mbegu za uzazi za mwanaume hakuna, umetajwa uzazi hakuna. Sayansi yote inayotrendi duniani mabwana iko humu kwenye hichi kitabu hichi. Sasa tuna elimu tumeachiwa hapa, lazima tuziseme ili jamii ifaidike nayo, na watu wangedumu na hii tu aya hii, haya matatizo ya uvimbe siku hizi yasingekuwepo, kwani zamani yalikuwepo? Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza hedhi. Jamani, mnajua hedhi nyie? Ione hivi hivi, ukiinusa siku 40 mfululizo unakufa. Ni damu mbaya, ni damu ya hatari. Na ndio maana mtu akipatwa na hedhi tu hata msaafu ashiki, wala kaba pale azunguki, wala kulalalala msikitini. Hedhi ni kitu kibaya cha hatari. Sasa hapa Allah anasema qul huwa adha, waambie ni udhia, ni uchafu. Najua uchafu, uchafu unaleta maradhi. Sasa kuna kitu kinaitwa tartibul hamli fi asrina hadha, zama zetu hizi za leo kuna vitu vinaitwa uzazi wa mpango. Mtu anatumia njia fulani ya kuzuia ule uzazi ambao njia ile si salama, ile damu ya hedhi haitoki, unakuta inaanza kuzunguka, kiuno kinaanza kumuuma. Mwanamke asiyopata hedhi huumwa na kiuno sana, anaanza kuwa wanjano kama embe, na hayo hayo wanaoyafanya ndio yanawatengenezea mauvimbe katika matumbo. Ndio maana huoni wanaume kuwa na uvimbe tumboni aghlabia sana. Shai kumuona mwanaume ana uvimbe tumboni? Mbona hawa wenzetu tu? Muulize mtu, bwana una uvimbe tumboni? Naam. Umefanya uzazi wa mpango? Ndio. Na tumevamiwa, wacha tuseme tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Oweni, sawa, oweni kwa wingi na mzaane kwa wingi. Fa inni ubahi bikumul umamu yaumal qiyama, nijifakhiri kwa umati mkubwa siku ya Kiyama. Mimi hapa naona nimechelewa na watoto 10 kasoro, lakini inshallah nimekania nkifa angalau watoto 40 na nitaweza inshallah. Haya mambo ya kuzaa watoto wawili katika Uislamu, haya mambo hayapo. Uislamu wa sawa, msiogope mabwana, kuoa kwenda mbele, kuzaa kwenda mbele, hakuna mambo mengine. Leo wake zetu wa kisunna tukiwapeleka kwenye mahospitali pengine si ya itikadi yetu, pale pale mwanamke anaanza kukasimiwa maisha. Maisha ya siku hizi magumu, weka kijiti usizae, usimwambie. Na kuna baadhi ya wanawake wamekuwa mahaina, wamewafanyia waume zao khiana, mimba hazishiki, kumbe amezuia. Hili si sawa. Mimi mke wangu siku moja anatoka kujifungua, wala sisemi kajifungua wapi, wallahi kaniambia masaa mawili nafanyiwa targhibu, naambiwa zuia uzazi, usizae, watoto wawili wanakutosha. Haya mazingira gani haya? Yako mbali kabisa na Uislamu wetu. Na leo baadhi ya mashehe ukimpeleleza na vitoto viwili kama taa za gari. Vitoto viwili maana yake nini? Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu asema pazia langu na pazia la pili chumba cha Mtume Muhammad. Sayyidina Anas kaombewa dua na Mtume awe na mali nyingi na watoto wengi. Muhadithina wanasema amekufa ameacha watoto 300 duniani. Tunaelewana kidogo? Mamangu mzazi alipata kadhia, akaitwa yeye ni tasa, uzazi kwake ulishindikana. Baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia akaanza kuzaa. Kazaa, utu uzima ushamchukua, ujana wote alikuwa anahangaika apati. Ananiambia mama, kama ni mganga hakuna mganga ambaye sijamaliza, kama ni shekhe hakuna shekhe ambaye nimemwacha, kama ni hospitali. Na bahati nzuri mume wake alikuwa na uwezo, askari mwanajeshi, akimpeleka mahospitali makubwa yote, lakini hakupata uzazi. Anasema daktari wangu wa mwisho ni Allah. Kule nyumbani kwetu kijijini kulikuwa kuna msikiti, ndo unataka kujengwa ule msikiti. Sasa katika msikiti ule ni kiwanja tu, usiku akawa anaamka saa 8 za usiku, na vijijini ni kijijini kweli kuna tisha, watu wanaitakidi mizimu na majini, yeye anaenda kukesha pale kwenye kiwanja. Anasema ya Rabbi, hichi kiwanja ndo msikiti wenyewe, mimi nakuomba nipe mtoto ya Rabbi. Utu uzima umemwingia, watu washamkatia tamaa, hata huyo mume mwenyewe alimwacha shauri ya uzazi. Ndo akaja baba zetu sie wakamuoa utu uzimani, akapata mtoto wa kwanza wa kike, akapata wa pili wa kike, akapata watatu wa kike. Anaulizwaje, si wanatosha na uzee huu? Asema a, hayo mayai yote yalokuwepo tumboni inshallah ni riziki nitayatoa. Angalia wanawake wa zamani, yani tizameni kwa umakini habari hii. Akazaa mtoto wa nne wa kike, akazaa mtoto wa tano wa kike, wa kiume ndo mie jamani, mwanaume si mnaona mwanaume mimi nimekosea. Wote waliotangulia wanawake, mwingine ni mimi. Akazaa mtoto wa sita wa kiume, hajakaa sana. Angalia shani yake Allah. Hawa wenzangu wote wa kike waliotangulia, kwanza huyu mama akawa mjane, kafiliwa na mume, akawa yeye ndo mume, akawa yeye ndo mke, utu uzima ushaingia, haolewi tena. Akacheza na watoto hawa. Kwa bahati mbaya wale watoto wote Allah akajalia hawana kipato. Katika kijiji chetu maskini namba moja ni sie. Lakini angalia Allah, mwisho kabisa Mwenyezi Mungu akanyanyua mimi, nikawanyanyua wote wale ndugu zangu pamoja na mamangu mpaka leo. Mimi Allah akanipa kipato ambacho kinatutosha. Sasa yule mama angekuwa na fikra za Kiyahudi, hao wananitosha, angenyanyuliwa na nani? Nyie mnaficha riziki zenu matumboni mwenu, migongoni mwenu, mna mawaziri, mna vipenzi vya Allah, mna mahafidhi wa Qur'ani, mnaona mchezo mchezo. Si tunazaa kwa ajili ya akhera, kwa sababu ukimsomesha mtoto Qur'ani akihifadhi, mtoto mmoja anawakomboa watu 10 dhidi ya moto wa Jahannama, shifa yake inakubalika. Ukiwa na watoto 30 wote wamehifadhi kitabu cha Allah, si ndio kheri hiyo Sheikh? Hakuna hofu na maneno meupe, kila mtoto anakuja na riziki yake. Hayo ndio maneno. Wallahi nakwambieni, mimi nilizaa mtoto wa kwanza wa kiume. Mamangu anamuita jina la Kisambaa Mzee Njaa. Alipokuja huyu mtoto tunakunywa uji hasa, mambo magumu. Mtoto wa pili akaja wa kike. Huyu wa kike alivyozaliwa tu nikamwambia mke wangu, mashehe wanasema mtoto wa kike ni baraka, lakini huyu alikuwa naona ni balaa, hata ule uji ukawa hamna kabisa. Nikaona mpaka mke wangu imani kiwalani, imani inakufa. Nikamwambia tulia, tuzae mwingine. Kila mtoto anakuja na riziki yake. Wallahi nikazaa mtoto wa tatu. Huyo mtoto wa tatu mpaka leo namuita tajiri. Yaani alipokuja tu mambo yote yamefunguka mpaka wa leo. Mpaka nikasema huyu mtoto asije akachezea imani yangu, maanake naona kama akifa labda tutashuka vile. Umeona kila mtoto na riziki yake. Unaogopa kuzaa kwa nini? Unaogopa kuoa kwa nini? Hakuna kuogopa vitu kama hivi. Masahaba hawajaogopa, maisha ni yale yale. Maisha ya zamani na leo ni yale yale. Tena sasa hivi maisha ni hivyo tu, binadamu hawaachi kutokulalamika na kukosa shukurani, lakini maisha ya kileo yana urahisi kuliko maisha ya zamani. Maisha ya leo mazuri. Zamani kuna baga, kuna pizza, kuna askirimu. Muogo wa leo mtamu, maana umetengenezewa mazingira. Waweza ukala peremende au biskuti, kumbe muogo. Kwa hiyo mambo ya leo mepesi, kuna simu, kuna nini, kuna majumba mazuri. Lazima tuoe sana, lazima tuzae sana. Sasa Allah anasema, wanakuulizeni kuhusiana na damu ya hedhi. Kwa hiyo wanawake, acheni hedhi itoke, msizuie hedhi, msiwe na utundu huo. Na sisi wanaume, fa'tazilu nisaa fil mahidh, jitengeni na wanawake wakiwa periodi, tukae nao mbali, hata yatuhurna, mpaka watakapokuwa wasafi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Allah anasema fa'tazilu nisaa, kaeni mbali na wanawake wakiwa katika hedhi. Hapa msielewe vibaya. Mayahudi zamani, idha hadhatil mar'a, mwanamke akiingia periodi, la yuakiluha, hata kula naye marufuku. Anaenda kujengewa kibanda jalalani huko, ambia usifike hapa, hii nyumba uione paa mpaka uwe msafi, kaa huko. Huu ni Uyahudi, na huku ni kumnyanyapaa mwanamke. Na mpaka leo Uyahudi huu unaendelea. Nendeni Kariakoo hapo, si mbali. Shekhe, nendeni yale mahoteli makubwa, hawapiki wanawake, wapishi wanaume. Mnaweza mkaniambia sababu yake? Mnajua nini? Kuna watu wana itikadi mpaka leo hawali chakula cha mwenye hedhi. Kwa hiyo wenye mahoteli makubwa wanaona tukiwaweka wapishi wanawake kuna watu watoingia, na hawaingii kweli. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha, tunamshukuru kupitia yeye ametusomesha sana Uislamu, maisha yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema alipoingia katika periodi, Mtume akamwambia funga nguo ya chini, alafu njoo nikukumbatie. Akamwambia hitu ana mutahaidha, mimi mchafu. Mtume ambaye haidhatuki laisat biyadiki, hiyo hedhi yako kwani iko mkononi mama? Njoo. Yani anamrufaisha kimaanawia kwamba mimi Muislamu naruhusiwa ukiwa katika period nikakukumbatia, bali si hivi.
Mtume iko hadithi anasema isnaa kulla shay'in illa nikah, sallallahu alaihi wasallam. Asema mwanamke akiwa period, fanyeni kila kitu, romance, mchezo, nini, kimbizaneni, isipokuwa tu lile jambo la ndoa. Hadithi nyingine, ma fauqa lizara, juu ya kikoi, mambo mengine unaruhusiwa ruhusiwa, sio au usiniguse niko kwenye hedhi, au sikuguse vipi bwana, lakini usifeli tu, usifeli, kwa sababu ukifeli kwanza utatoa dirham, lazima utoe sadaka. Ukifeli ndoa haijafa, lakini utatozwa faini na Uislamu, lazima utoe sadaka. Lakini la pili, kiafya ni mbaya, utapata madhara makubwa. Kwa hiyo kupitia aya hii, wala taqrabuhunna, msiwakaribie katika jambo lile, hata yatuhurna, mpaka wakishaoga, wakishakuwa wasafi. Fa idha tataharna, wakishakuwa wasafi, fatuhunna min haithu amarakumullah, basi waendeeni kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Hata kuwaendea wanawake kuna amri, hatuendi ovyo ovyo. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu ambao wanatubia kama ameteleza mwanamke alivyokuwa period na makosa mengine, na anawapenda watu wasafi. Mtu msafi amwingilii mwanamke katika period, unatia karaha, mwisho utamchukia. Nisaukum, wake zenu, harthul lakum, ni mashamba yenu. Fatu harthakum annashitum, waendeeni vile mnavyopenda. Mayahudi zamani walikuwa wanasema mwanamke akilala kifudifudi ukimwendea atazaliwa mtoto akiwa na ahwatu na makengeza makengeza. Qur'ani ikasema nisaukum, wake zenu, harthul lakum, ni mashamba yenu, waendeni mpendavyo. Akikaa hivi akikaa vile, miidamu ile sehemu iliyoitwa shamba. Si unajua shamba ni kitu kinachoota, ina maana panapoota mtoto pale. Na watu wengine wataipeleka kivyengine. Waqaddimu li anfusikum, natangulizeni kwa nafsi zenu, tieni nia kupata watoto na kadhalika na mambo ya kheri. Lakini wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu wengine wataelewa vibaya. Muogopeni Mwenyezi Mungu. Waalamu annakum mulaquhu wabashiril mu'minin, na mtambue kwamba mtakutana naye, na wapeni habari ya pepo waumini, kwa sababu kujizuia na madude kama hayo inahitajika imani kubwa sana. Aya za mbele zimekuja kuzungumzia mlango wa talaka, na makusudio yangu makubwa nilikuwa nataka kuzungumzia jambo hili, jambo la talaka. Waislamu, Wakristo na madhehebu mengine yasiyokuwa ya Kiislamu hawaamini kuhusu talaka, na kwao hakuna talaka. Lakini Uislamu kwa sababu ni dini ya tafiti na utaalamu na maumbile ya kibinadamu, imetuwekea mlango wa talaka. Itambulike talaka si dhambi, eh? Na talaka si sababu ya mtu kulaaniwa. Mmoja anamwacha mkewe, anatumiwa message ambia moto wa jahannam mweusi we. Talaka si dhambi na si sababu ya mtu kulaaniwa, wala si sababu ya mtu kwenda motoni. Ila talaka bila sababu ni dhambi, ikiwepo sababu si dhambi. Na talaka kwa njia nyingine inaweza ikawa neema miongoni mwa neema za Allah. Kweli talaka ni jambo baya, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ni halali anaoichukia. Abghadhu halali inda Allahi talaqun, halali anaoichukia Mwenyezi Mungu ni talaka. Na talaka ni jambo baya tabaan, kwa sababu inaondosha undugu uliokuwepo, inavunja mapenzi yaliyokuwepo, inakata ushemeji uliokuwepo. Watu walikuwa wakiwa na smile, hata uwe na shemeji yako mmeshibana, ukimwacha dada yake mtapotezeana tu. Talaka inauma, lakini ni sehemu ya ibada. Ndiyo maana mitume alayhi salatu wassalam walithubutu kuacha. Shawahi kumwambia mwanae Ismail amwache mke wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi ya masala ya kuacha, lakini pia Amir al-Mu'minin Umar ashawahi kuacha, lakini ashawahi kumwamrisha mtoto wake Abdallah bin Umar kuacha. Lakini pia sahaba yamewatokea hayo, matabiina yamewatokea, na mashekhe pia yanawatokea, na watu wa kawaida. Bado nasema talaka si jambo la kheri na wala si jambo la kushangilia na kufurahia, isipokuwa ni mtihani mkubwa sana. Nikizisoma hizi aya hizi naona kama nitachelewesha, ninachotaka kukizungumza kiko hapa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa, na Mwenyezi Mungu atukuzwe mno na ahimidiwe na asabihiwe na tuistighfari kwa Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisai. Qur'ani ina utaalamu. Mwenyezi Mungu anatujua na hali zetu. Mwenyezi Mungu anasema ar-rijalu, wanaume wote, awe na pesa awe hana pesa, qawwamuna 'ala an-nisa, hawa ndo mabosi wa wanawake wote. Mwanamke awe atakavyokuwa, hata awe mama yako mzazi, wewe ndo bosi wake, wewe ndo kiongozi wake. Yaani Mwenyezi Mungu ndo kaamua kufanya hivyo. Si mnanielewa hapo jamanini? Hakuna mwanamke anayetuzidi. Wanaume wote miidamu ameingia utu uzima ni baligh, ni kiongozi juu ya mwanamke, na kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu kawapa wanaume ya kuwaongoza wanawake. Bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'd. Na kwa nini sisi tumeambiwa ni zaidi ya wanawake? Wale wanaosema watu wote ni sawa wapo katika makosa. Mwanamke na mwanaume shekhe hawapo sawa. Kwanza mwanamke ni kopi ya binadamu. Hebu niambieni, picha original na photocopy ipi iko sawa? Sasa mwanamke sio photocopy? Kwani alianza kuumbwa nani zamani? Niambieni. Si Nabii Adam? Kwa nini hawajaumbwa wote na Saida Hawa? Alikuwa hana kazi. Sasa akaonekana Nabii Adam anakula, anakunywa, analala, alafu anasisimka, anakuwa mpweke mpweke, akapigwa usingizi ubavuni, ikatokea fotokopi yake mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kuletwa kwake duniani ni kama dharura. Tumeelewana vizuri? Dharura ya kumpoza baba tu basi, na wallahi ni dharura, ndio maana hata dini yake ndogo. Ukimchukua mwanaume wa miaka 30 na mwanamke wa miaka 30, hata zile swala zao ukifika kwa Allah, swala za mwanamke ndogo, saumu za mwanamke ndogo. Kwa sababu mimi kama nitasali siku zote, mwanamke kuna siku asali mgonjwa mchafu, tutakuwa sawa sawa jamani? Hata dini yake ni ndogo, dini yake ni ndogo kabisa. Kwa hiyo mwanamke amekuja kama dharura. Sasa hawezi kuwa sawa na huyu aliokuwa original.
lazima ana mapungufu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Mungu ametufadhilisha nacho, ubavu. Mwanaume ana ubavu, mwanamke hana ubavu. Labda afanyishwe mazoezi awe na homoni za kiume, lakini kiukweli wallahi mwanamke Mwenyezi Mungu asingempa maumbile, sehemu za siri tunazozihitaji katika dunia, namba moja ambaye angedhalilika ni mwanamke. Hawezi kubeba magunia mwanamke, hawezi kubeba zege mwanamke, hawezi kujenga magorofa mwanamke, hawezi kukimbia mbio mbio usiku akaruka ile mwanamke. Hata akiwa konda konda mwanamke na konda mwanaume tofauti. Oh, bom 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 bom. Lakini wakiwa mwanamke oh, bom bom, yani laini laini tu, watu wanamdharau. Atokee hapa hivi sasa binti kacharukwa na akili, kichasa kafungua kamba anakimbia. Akipita hapa wanawake watamuona, watashindwa kumkamata, make laini laini. Lakini mwanaume mkamate, na akishindwa atambie, we vipi unashindwa kumkamata mwanamke bwana? Utaona atamtia mtama, atamkamata, atamuingiza ndani. Juzi nilikuwa natokea Chanika, nikamwona young brother mmoja hivi mdogo mdogo, kamkamata mtoto wa kike anampelekesha, twende huko nakwambia, twende nakwambia. Kamtia kabali. Nikasimamisha gari yangu nikamwambia, hey, bwana, wanasema ladies first, mbona unamdhalili mwanamke? Akamwambia, brother, huyu ni mke wangu, we niache tu. Nikamwambia, sikiliza, sikuachi kwa sababu unaona kama unamtesa. Akanambia, sikiliza brother, sikiliza ustadhi, huyu tuna mtoto mdogo kamtelekeza, kakimbilia sijui wapi huko, mtoto analia namna kama hii, we niache tu, kanichanganya. Pale pale nikafanya suluhu, nikamwambia, mama wewe una makosa, muombe radhi mumeo. Ambia shekhe, huyu kiburi haombi, na ni kiburi kweli. Ngoja nimempikia mzigi wake nyumbani kule, supu inachemka, ngoja sasa. Ni mke na mume, kaenda kukamatwa huko alikotelekeza, anapelekwa mbio. Sasa yeye si ana ubavu, si angegoma sasa, apelekwa mzobe mzobe. Nikamwambia mama, kazi unayo. Ubavu wa mwanaume Mwenyezi Mungu katufadhilisha. Lakini chengine tulichofadhilishwa, tumepewa heshima ya kuoa, tumepewa heshima ya kutongoza. Kutongoza ndio kuoa jamanini. Hii ni fadhila kubwa. Angalia mwanaume anavyoteseka akiitwa domo zege, anamtaka mwanamke lakini kumwambia hawezi. Unaumia tu, namtaka lakini shekhe naogopa. Mwanaume wenyewe wanasema hauliwi na kirungu kimoja. Yaani Allah kakupa confidence, hata awe ni mtu wa serikali unamfuata. Angalia, kuna kitoto kimoja kidogo kimeanza kuingia baleghe, kimemtongoza mwalimu wake wa shule anayemzaa, kamwandikia maneno mazito mazito, mwalimu I love you, mambo nitakayokupa we acha tu. Mwalimu kachukia, kamuita mzazi wake, kaambia mtoto wako hana adabu na mwachisha shule. Afu kamtongoza mwalimu mkuu, hebu angalia maneno alioniandikia, I love you mwalimu, nipe penzi hilo, yani nitakupeleka mbinguni wewe. Kashusha mistari ya hatari. Yule baba pale pale kaambia, wewe unataka umfanye nini huyu? Hujui hata mbele wala nyuma. We mtoto mjinga sana, unaweza ukasema vitu kama hivi, huyu si anakuzaa huyu. Yule mwalimu asema sitaki kujua, simtaki shuleni kwa muda kadhaa, kamkanye mwanao. Lakini yule baba alipomchukua yule mtoto, alivyoona mwalimu kaondoka, ambia, we mtoto hatari, hii mineno yote umeitoa wapi mineno hii? Mtoto una hatari wewe, una hatari hatari. Anaona kakua, ufikiri atakasirika, atafurahi, ambia mtoto hatari kweli kweli wewe. Umeona maneno haya eh? Hiyo ndio habari. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ametupa uwezo wa sisi kuapproach wanawake. Mwanamke una uwezo wa kumteka, yani mpaka analia, Samii nitafanyaje? Sio utafanyaje, nikubali yetu nikuoe. Unamuoa atake asitake. Lakini wenzetu wamewekewa haiba usoni, anakutaka kweli kweli, Lakini hawezi kukuambia, anakuonyesha ishara tu. Usipomuelewa basi hawezi. Wewe ufikiri hivyo vitabu vya sera vinasema hiya allati khatbatuhu, Saida Khadija akamtongoza Mtume, ndivyo, lakini baadhi wanasema si yeye. Unaona mchezo. Isipokuwa sawa alikuwa na pesa, ana shoga yake anaitwa Sayyida Nafisa, akaambia Nafisa, kantongozee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitakupa pesa na dhahabu, mimi namtaka na utajiri wake. Vipi? Kakubali, kakubali, kakubali. Alishindwa jeuri ya kwenda kumvaa mwanaume. Hii pia msisahau tumefadhilishwa, maana kila mtu ana mkewe, lakini alianza mwenyewe kupiga hizo mbio zake, anajua mwenyewe. Ukiwa unakusudia kheri hakuna ubaya. Na mwanaume mwenye tatizo la hormones au mwanaume ambaye wanasema alikuwa analelewa sana kimayai, kuna vitu vya kiume anakosa. Huwa simba ukimtoa msituni ukimleta huku mjini unamharibu yule simba. Ule usimba lazima uondoke. Tulikuwa tuna ustadhi mmoja, hili nalo balaa, alikuwa hajui kutongoza. Yaani tunampeleka, kuna binti akamuone, tukawa tumeenda ili aoe, kaingia ndani kwao tukasalimia. Haya sasa ustadhi akutanishwe, si tumekaa sebleni, wamepewa chumba wakaongee. Kwani alimtongoza sasa? Kaenda kuanza kumpiga mawaidha, inshallah tutaenda peponi, Allah kaumba mbingu, kaumba pepo, kamuumba mtume na manabii, Allahu akbar. Wallahi tulishangaa kila nyumba tunaoenda, she bwana, naona binti anaelekea lakini bado hajanielewa. Tunamwambia binti, Sheikh kakwambiaje? Ambia kaniambia qala Allah qala Rasulullah. Kaambia Sheikh pale si mimbari, we vipi? Ambia Sheikh mimi nashindwa. Ili ni tatizo. Chengine ambacho Allah katupa, hichi ni muhimu sana tena, mumshukuru Allah kajalia sisi ndo tunaoacha hili la talaka hili. Allahu akbar. Hey. Ingekuwa talaka wangepewa wanawake, shughuli tunayo. Hili jambo la talaka hili wangepewa wanawake, hakuna hata ndoa inaofika miezi miwili. Mnasemaje? Haya matatizo haya, haya matatizo. Wanawake tunawaoa, unamkuta anaanza kukudai talaka. Yaani yeye akikasirika spidi yake kubwa, mi naona riziki imeisha, naona bora uniache tu, tena uje na karatasi yangu mapema. Wallahi wanawake wana IQ kubwa, wanasema upeo wao wa akili ni mkubwa kuliko wa wanaume, lakini kuna kitu kinaitwa resistance, kuchuja alichokifikiri. Mwenyezi Mungu hajawekea. Yaani akiamua kitu hana muda wa kufikiri faida wala hasara. Mwanaume akili yake si kubwa hivyo, lakini akihamaki kitu anatizama faida zake na hasara zake, tena anatizama zile faida endelevu, hasa awe muumini. Huyu mwenzangu ananitaka talaka sasa hivi, kitoto chenyewe ndo kinanyonya, hapo alipo ni mjamzito, hana mbele hana nyuma, dini yake itaharibika, waifu sasa nini? Lakini yeye mwenzio riski imeisha, unaniacha leo, kesho naolewa, we niache tu hivi hivi, mpaka unasema inakuwaje? Wallahi wa billah, mwisho anazidi. Haya, hiyo hapo maki inakuwa kero. Unampa talaka, anaanza kulia, hana pa kwenda. Anaanza kutafuta wazee, mimi nitaka kurudi kwa mume wangu, mimi naona narogwa. Unarogwa na nani? Sasa kuna matatizo mawili kwa wanawake, popote wanapotusikia wazingatie matatizo mawili haya. Jambo la kwanza, muumini anayesali sala tano ana daraja, ili mlijue. Mtu anayesali sala tano kila kitu kimnamtakia rehma. Mtu anayesali sala tano hatakiwi hata kupigwa usoni kisheria. Mtu anayesali sala tano hatakiwi kuwaza jambo baya, kwa sababu akiwaza tu jambo linatokea, akisema ndo kabisa. Mtizameni Nabii Allah Yaqub, anaambiwa arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun la ta'manna ala Yusufa.
Mbona huyu Yusufu hutuamini na ni mdogo wetu? Kesho tuachie, ataenda kucheza, atafurahi, tutamlinda. Akasema la yahzununi, mtanisikitisha, antadhhabu bihi wa an yakulahu dhi'b wa antum anhu ghafilun, mkienda naye alafu tahamakia ameliwa na mbwa mwitu, alafu nyie mtakuwa mmepagawa na michezo yenu. Kwa nini ufikirie kitu kama hichi? Watoto wakaenda, walivyorudi wamemwambia vile vile yale yale mzee ulioyasema ndio yametokea. Tumekwenda na mtoto, kunna nastabiq watarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'b wama kunta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Tunacheza cheza, kaja kuliwa na mbwa mwitu, na mbwa mwitu mwenyewe huyu, japo wewe huwezi ukatuamini, lakini sisi ni wa kweli. Alafu analia, wajau abahum ishaan yabkun, walikuwa analia sana vile vile ulivyosema. Ni kweli hakuliwa na mbwa mwitu, lakini alimkosa kumuona mtoto wake zaidi ya miaka 40. Kwa sababu huyu mzee anasali, anafunga, ni Muislamu. Ile kufikiria tunakusema imekuwa kweli kwamba Muislamu hatakiwi. Anaendesha gari, wanaenda polini, asema bwana, hii safari mbali, hamna hata sheli, mfano mafuta yakizimika hapa. Kwa nini unafikiria vitu kama hivi? Usifikirie vitu vibaya na usiseme maneno mabaya. Miongoni mwa tatizo, mambo mengi yanawakosti maukhta, wanawake wengi ndoa zao kuvunjika, wana tabia ya kusema maneno mabaya katika ndoa zao, katika kuwapiza. Yaani kitu kidogo tu mkigombana, kiapo chake ni msaafu. Wallahi kama si kweli ndoa yangu ivunjike. Hili linatukosti sana. Mimi naapia wallahi, Mungu akujalie unipe talaka kama mimi naongopa. Ile kutaja tu yale mambo, tayari utaingia ufisadi katika ndoa yenu. Na hata mkiwaeleza wanawake katika situation hii hawaelewi kabisa. Huku ni kujiapiza kwenyewe. Kwa hiyo kujiapiza kwa kwanza, ile kudaidai mambo viapo vikubwa, na nife leo wallahi riski isiingie, na kama mimi naongopa ndoa yangu hii, mpaka watu watakwambia mtoto mdogo huyu usiseme maneno. Mimi nasema kweli, na saa nyingine ni muongo hicho anachoapia, lakini anasema tu. Sasa haya maneno msiyaone kwamba yanarukaruka, yanafanya kazi, kwa sababu kuna baadhi ya malaika wanakusanya sauti na maneno yote wanayafanya kuwa ni dua zilizokubalika. Kuna wakati maneno yakivurumishwa yashatengeneza kitu. Ndio maana usimlaani hata mtoto huyu, mwache tu aende shule, huyu akufeli tu, anaenda kufeli kweli. Msemee maneno mazuri. Ukisikia maana ya hasadi ya mdomo ni mtu kumsiliba mwenzie na maneno mabaya, tuone utafika wapi, afiki kweli. Sema maneno mazuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachoharibu ndoa nyingi ni kuzisemea maneno mabaya. Ndoa muione ni kitu cha thamani, hata kuiapia ovyo ovyo usithubutu kabisa. Hilo la kwanza. La pili, mwanamke kwa almukhtalia, kujiengua engua kwa mume kila saa, kuitaja taja talaka, japo hapo serious nayo. Mimi naona bora uniache tu, mimi naona bora uniache tu. Haya yanatokea sana kwa wenzetu wanawake. Kwa uchunguzi wangu mdogo, nimeona ndoa nyingi watu wanashindwana, wanaachana sababu hizo mbili. Mwanamke kudaidai talaka sana, kwa sababu talaka unayemdai hawezi kufurahia, unamweka roho juu. Na anayedai talaka wala haimo moyoni, ila anajua ndo atamchemsha, atampenda. Chukua shilingi upande wa pili, wewe una mumeo, kitu kidogo tu, mimi nitakuacha sasa hivi, kidogo nitakuacha, nitakuandikia talaka sasa hivi. Vile unavyotishwa tishwa wewe huwezi kuwa mpambanuzi kwamba huyu ananitisha tu lakini hawezi kuniacha, isipokuwa moyo wako unaanza kuchukua hatua, mi siku hapa nitakuja kuachwa, sina maisha. Sasa siku unajikuta unakuwa na msimamo, unaitaka kweli, nishachoka kutishiwa, nipe talaka niondoke. Basi na mwanaume hivyo hivyo, ukimdai talaka, ukimdai talaka anaona kero. Hasa mwanaume ukimtajia jambo la kuachana mara moja tu halisahau, anaona umemtenda jambo baya kama kumsaliti. Nifikia stage mama fulani ananiambia tuachane. Hili ni jambo linaumiza pande zote. Wao wanawake akitajiwa talaka, nitakuacha, Ili jambo alisahau, na hapo anaona kumbe mimi upendo kwake hauna maana, ana uwezo kumbe kuniacha. Manake wanawake huwa hawapendi kuachwa, wao wataka kuacha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili jambo linauma pande zote, watu wasitajiane talaka. Hata mwanaume kama una tabia hiyo, ugomvi kidogo na mwanamke, we advertise yako talaka, kavipi tuachane bwana, huku unampenda na unajua huwezi kumwacha. Usiwe na tabia hizi. Usiongee baadhi ya vitu unaona kama unajenga, kuna maneno mengine hayajengi, unaapiza. Mke wangu mimi bwana mvumilivu sana, lakini siku ukinisaliti talaka 10, hilo neno la talaka lisitajwe. Yeye aishi na wewe akiwa anajua hakuna siku hata nifanye nini naweza nikaachwa. Ajue hichi kitu hichi hakipo kabisa, hapa kuna maisha. Haya mambo tukiyachunga, talaka zisipoapizwa na zisipotajwa midomoni mwetu, mabwana, ndoa zitadumu. Kama hamtaki kuelewa, wallahi kila siku tutaoana tunaachana, tutaigiza tu maisha. Tutaoana tutaachana, tutaoana tutaachana kila uchao. Mwanamke ambaye anaapiza apiza ni balaa, mwanamke ambaye anadaidai talaka ni balaa. Na yoyote yule ambaye, fanyeni uchunguzi, alishawahi kudai talaka kwa maskhara, wallahi ilishathubutu. Yote ambaye anafanya mchezo tu na talaka lazima ithubutu. Tumeambiwa kuna wanawake wa aina 10 wabaya. Mwanamke wa kwanza anaitwa Tharthar, anaongea sana. Wanaume huwa hawampendi mwanamke muongeaji sana, mjuaji sana. Mwanamke wa pili anaitwa Shaddaq, anatoa siri za mumewe, huyu siye huyu. Mwanamke wa tatu Mutafahik, ana kiburi katika mazungumzo, huyu siye. Mwanamke wa nne anaitwa Al-Anana, mvivu, hata vyombo hapo anasogeza na miguu, wanaume hawampendi huyu. Mwanamke wa tano Al-Hannana, mkorofi sana, ni mwanamke ambaye anataja mambo ya ajabu ajabu. Aliolewa zamani, ukimkumbatia akwambia, dah, mme wangu, hata mme wangu wa zamani alikuwa akinikumbatiaga kama hivi. Wewe ushakuwa na pancha zako, achana nayo maskhara, usiyazungumze tena. Alhannana. Mwingine anaitwa Almannana, wa sita. Almannana ni mwanamke ambaye akikufanyia kitu tu anasimanga. Wewe mama yako, dada zako wote si walimkimbia, mimi nikaa namlea, ushasahau mara moja hii. Baba wewe si ndo alikusaidia saidia mpaka tukanyanyuka mpaka hivi. Ukifanya wema usiusimbulie. Mwanamke wa saba anaitwa Alhadaka, atosheki, hata umpe nini. Akienda kutembelea nyumba ya mtu, sisi tuna nyumba tuna banda, nyumba ile bwana, mtizame baba fulani, angalia familia yake alivyoiweka. Maisha yanapishana bwana, nikubali nilivyo, kwa sababu mwanaume hapendi kufananishwa na mwanaume mwingine, hapendi hicho kitu hicho. Mwanamke wa nane anaitwa Almukhtalia, pia kaorodheshwa Almukhtalia. Ni mwanamke ambaye kidogo tu anapenda kujiengua kwa mumewe, kitu kidogo tu, naomba uniache. Na leo nyumba kumkosa bibi huyu wa kutaka kuachwa, mtihani mkubwa. Kuna baadhi ya wanaume anamtongoza mwanamke, anambia bwana, mimi nakuoa, lakini sichokipenda sitaki kusikia kuachana. Mimi binafsi mzungumzaji, wallahi niko makama ya Mtume Muhammad. Mimi na mwanamke mwenye kuapiza apiza au mwanamke anayedaidai talaka, hata awe mzuri kama hurlaini, amia shantoka rohoni saa hiyo hiyo kabisa. Yani haya maneno nasema meupe. Yani mwanamke anayeolewa na mimi, hilo aliweke pembeni kabisa. Siwapendi wanawake wale haachwi. Wacha nitaenda kwa kadhi niangalie ndoa yangu itakuwaje, nitakata rufaa. Wanasumbua sana, na si mi peke yangu, nyuma kuna wanaume wengi hawapendi, au nyewe mnapenda labda hilo janga hili. Talaka inauma kwa sababu watu mnaoishi mkitishiana kuachana achana, hamna formula ya maisha. Hata ukiwaza kumjengea utapoteza tu pesa zako, Siku mbili tatu si wako tena. Hata ukiweka mimba mtoto wako ataanza kulelewa kama yatima. Mambo gani kama haya? Huwezi kumfanyia kitu cha maana. Lakini kuna mwanamke kabisa anakuambia niende wapi, mimi siondoki. Unajua wanawake walivyo, baadhi wao wanaamini akifanikiwa ndo, yani akiondoka kwa mume anaomba Mungu yule mume kwanza ashuke, na Mungu ndo hamshushi, alafu yeye ndo apate. Watu hawaachani kwa sababu umeenda kupata kipato. Hii ndoa ni maisha, hii ndoa ndo maisha. Yaani wewe toka ndani ya ndoa ambayo ulikuwa chochote mpaka uombe, nenda nje, safiri Dubai, safiri Ulaya, pata kila kitu. We huna maisha wala huna stara. So stara ya mwanamke mawili tu, kufa uzikwe au olewa. Lakini kama hujaolewa, hata uwe na nini, huna stara. Saida Khadija alikuwa na kila kitu, Sheikh, ni mjane, lakini ni mwanamke anayeona mbali. Aliiomba stara kwa mikono yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amekufa amestirika. Mwanamke anachungulia pesa za nje, anaona ndo kheri yake. Si kheri jamanini. Yaani anaona kazi ndo mume. Na wanawake wengi, wanawake wana maajabu. Katoka kwenye ndoa, mume wake anamwachia japo 300,000 kwa mwezi, anamnunulia nguo, kaenda kufanya biashara kibarua, analipwa shilingi 2500 kwa siku, na anaona roho yake imetulia. Mambo gani haya? Alikuwa hamtui mumewe, sasa hivi anamtui bosi, na yule bosi na kumzini anamzini, na hana maslahi naye, anamsema anavyotaka, takufukuza mimi, samahani. Anadhalilika, anafanya kazi za kiume. Ameikimbia kheri, ameikimbia kheri. Kuolewa ni kheri kubwa, hata kama mwanaume hana kitu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo la ndoa analipenda kabisa kabisa, hawezi kuacha kukubarikini na kukufungulieni na kukulisheni. Maisha ya ndoa si faradhi yake kwamba eti mtajirike, hapana, ila utulivu mtaupata na kumheshimu mume ndio pepo yenyewe. Maisha ya siku hizi yenyewe watu wanadondoka ovyo ovyo, ukifa ndio utaiona thamani ya ndoa. Kwa hiyo wababa, tuacheni kutajataja talaka, na wakina mama nao watulie vizuri sana katika ndoa zao. Utashangaa leo dunia ya leo, wanawake wengi waliokuwa ndani ya ndoa wallahi wanafanya fujo, wataka kutoka nje. Huko nje wenzi wao washajutia, nao wanatamani kuingia, yaani vurugu. Waacheni watoke. Asosikia la mkuu huvunjika guu. Waswahili husema mkataa pema. Shekhe, niambieni mwanamke gani katoka kwenye ndoa tu ina kheri, alafu nusra na msaada wa Allah ukamtangulia wapi? Anaenda kuchemka. Unatoka kwenye ndoa unaenda kuziniwa, unaenda kutafuta ukimwi kwa mikono yako. Umetoka kwenye ndoa unazaa watoto wenye heshima, wenye mirathi, unaenda kuletea watoto wa uzinifu. Mtihani wa hali ya juu sana. Ukiulizwa mbona unayafanya haya, mbona umekuwa unadanga, alinichanganya tu yule. Umejichanganya mwenyewe. Siku hizi uzinifu umekuwa rahisi kuliko ndoa, na Ibilisi anazichezea ndoa. Ndoa zinahitaji subira, na ndoa hamwezi kutoboa. Sharti wanawake mkubali kuwa chini ya wanaume. Yaani anachoamua mwanaume kinakuingia akilini, hakikuingii, kubaliana nacho, ndio kheri yako. Lakini mkianza kuvutana, hilo ni tatizo. Mimi niko na mke ambaye saa nyingine najiambiaga mimi mtata, lakini hapa nikubali. Mpaka hivi sasa nina miaka 16 naye. Naweza nikaanzisha rabsha. Najua kila mtu ndani ya ufalme wake. Kosa langu sijajua nitalifoka, lakini ataomba radhi na atalibeba yeye. Alafu baadaye nikija kugundua, ah, pole, kumbe ilikuwa hivi. Ah, sasa nitafanyaje? Wewe mwenyewe ndio ulikuwa nakuelewesha uelewe. Sasa si ungeniambia tu bwana. Haina neno, hamna shida. Mwanamke kama huyu unamwachaje Sheikh? Unamwachaje? Lakini mwanamke ukiongea kidogo anapanda kosa lake na anakuja juu.
Yaani mwanamke unaongea kitu hapo hapo anakufokea, mimi sitaki unjie sauti ya juu, we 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 we. Mwanaume anafaa mpaka kukupiga wewe, anafaa mpaka kukusema wewe, na wewe lako ni kunyamaza. Lakini ukishika kiboko anaamka na mwiko, niguse huo. Anakunja na ngumu. Inshallah tupateni adhana, manake na wanawake washari watakomenti au mashendo walivyo hao. Kwa hiyo Waislamu, ndoa zetu zimekuwa na mashakiri mengi kwa sababu wanawake wengi wameshindwa kusimama sehemu yao. Na kwa usawa wa maisha ya leo, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kwa sababu ya kutafuta uzazi na uchumi pia na usawa katika dini, tafuteni wanawake warembo mnaowapenda aina mbalimbali, oweni kuanzia wawili, watatu mpaka wanne. Jitahidini sana katika kuoa wanawake wengi. Ndoa ya ukewenza ina utamu ndani yake. Msiogope kuoa wala msihofie maisha. Maisha huja wakati wowote ule, msihofie hiyo hali. Na mwanaume ambaye ana mke zaidi ya mmoja, kichwa chake kinafanya kazi, kina upeo kuliko mwenye mke mmoja kabisa. Na kwa hali za siku hizi utandawazi umezidi, wallahi mtu anayemhofu Allah basi huoa haraka sana, kwa sababu zinaa kila kona inahamasishwa. Zinaa imekuwa rahisi mno. Zamani kumpata mwanamke kazi kweli kweli, lakini leo kuna mpaka kumbi zinauza wanawake, mpaka simu tunazotumia katika mitandao hii wanauzwa wanawake. Na leo wanawake wameshuka soko, wamejishusha wenyewe mpaka kabila zile ambazo tulikuwa tunaamini hazigusiki, si wa China, si wazungu, si Waarabu, si Wareno, si wa wapi. Hivi sasa ni mfuko wako tu, tena mara nyingine bila hata ya mfuko. Kiama sasa kimeshafika. Usalama wetu hivi sasa ni kuoa, ili kusudi tushughulike na wake zetu ndani, kwa sababu leo wanawake kwenda uchi huona ndio fashion na kujistiri huona ni uzee na Uarabu. Na hata hao Waarabu wenyewe siku hizi hawajistiri, minywele timtimu, mpaka nchi zile za Kiislamu unaona uchafu. Leo hii machafu yamekuwa mengi wazi wazi. Niambieni Waislamu, msipooa mtakwenda wapi? Mke mmoja hatoshi. Fanyeni maamuzi, na insha Allahu taala wako wanawake ukewenza wanauweza. Na upande wa pili, tukiacha nafsia kwamba nafsi hazitushughulishi kwa leo, hifadhi imani yako na imani ya ndugu yako. Wako mabinti wazuri wallahi, wamejaa majumbani. Unaweza ukakuta nyumba moja mzee ana mabinti sita, afu wote wali, hakuna hata mwanaume aliopiga hodi. Nendeni kwenye maahadi, kwenye mavyuo humo, wanawake wamefurika, wamejaa, hakuna kheri inaokuja. Na sensa iliyofanyika wanasema ni kweli wanawake ni wengi sana kuliko wanaume, na ndio ilivyo. Wewe nenda msibani sasa hivi utaona wanawake wengi kuliko wanaume.